Nitafika kwa kupitia watoto. Vitu ambavyo nilishindwa kuvimiliki nitavimiliki kupitia watoto. Taishi kwenye nyumba nzuri kwa sababu ya wanangu. Akina mama na akina baba wanawaza hivyo. Baadaye wale watoto wanakuwa watoto wakubwa, wanaenda shule, wanasoma, lakini wanaishia kuwa watu wa kawaida au watu wa ajabu. Wazee wanaanza kujutia, wanaanza kuumia kwamba nilitegemea mengine, yamekuja mengine. Ni kama vile sina mtoto. Nilimaliza rasilimali, nilimaliza fedha kwa ajili ya wanangu, nikitegemea zitarudi kupitia wanangu, lakini hazijarudi. Na bahati mbaya zaidi, wanangu wapo nyumbani, wananitegemea mimi. Wakati wazee wanawaza haya mambo kwamba afadhali hata nisingezaa, maana ni sina utofauti na baba fulani na mama fulani ambaye hana mtoto kabisa. Wakati akina baba wanawaza mambo haya, akina mama na wenyewe, watoto na wenyewe, vijana na wenyewe, ambao walisomeshwa na wazazi, walitunzwa na wazazi, wakaishia kuwa na maisha ya kawaida. Na bahati mbaya zaidi wameingia kwenye magrupu ambayo ukiwaangalia hawafanani na elimu zao, hawafanani na vile ambavyo jamii ilitarajia wawe. Wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa ni walevi. Wakati akina baba wanajilaumu na watoto na wenyewe wanajilaumu, wanasema mimi ni mtoto wa namna gani? Nilisomeshwa, nilipelekwa tena shule nzuri za kulipia ada za gharama kubwa, nikatunzwa vizuri na mama yangu na baba yangu, sikukosa kitu, lakini leo nimefanana na mti usiozaa, mti wa mchongoma, mti wa mwiba uliolaniwa. Nimekuwa mzigo kwa wazazi, lakini kama haitoshi, nimezaa watoto, nimewashindwa kuwalea, nimewapeleka nyumbani kwa wazazi wangu. Mimi ni mzigo na watoto wangu wamekuwa ni mzigo pia. Wazazi wangu wamenilea mimi, lakini kama haitoshi saizi wanalea na wajukuu. Mimi ni mtu wa namna gani? Watoto wanaumia, wazazi wanaumia. Wazazi walijua wakisomesha watoto watapata maisha mazuri, wakakumbuka tu kuwalea vizuri, kuwachapa viboko pale wanapokosea. Hawakukumbuka kwamba wasipowalinda watoto kwa maombi, shetani atashughulika na watoto. Na shetani kashughulika na watoto, amewafikisha sehemu mbaya. Wanafikiri watoto hawawapendi, lakini watoto na wenyewe wanaumia kwa ajili ya wazazi. Jioni ya leo tuko hapa, tumetangaza ushindi kabla ya mwisho wa kipindi. Tunaomba ye Mungu uingilie kati, mahali palipopindapinda upanyoshe, mahali penye milima itashushwa na kila bonde litajazwa. Roho iliyopinda itarudi kwenye mstari. Watu waliokata tamaa watapewa ujasiri wa kusonga mbele kwenye biashara. Haijalishi huna mitaji, jioni ya leo utaenda kuanza biashara hata kwa malikauli. Kuna watu wapo huko wanawapa, wako tayari kuwapa watu vitu, wakauze vitu ili baadaye warudishe fedha waliouza, warudishe fedha walionunulia, ubaki na faida. Kuna watu tunavyoongea sasa hivi wako majumbani, hawataki kwenda masokoni. Ukichukua bidhaa ya 20,000 unaweza kumuuzia 40,000. Unapeleka 30,000 mahali ulipochukua bidhaa, unabaki na 20,000, umepata mtaji. Kwa hiyo kutokuwa na mtaji jioni ya leo kisiwe kisingizio. Bwana yuko pamoja na sisi, na Bwana hufanya njia pasipo na njia. Na jioni ya leo afanye njia kwenye maisha yako. Upite mahali ambapo ulishindwa kupita siku nyingi. Mahali penye giza akuwekee nuru, mahali penye mlima akuwekee tambarare. Uende kwa spidi ambayo hujawahi kwenda, na ghafla uanze kuona mabadiliko. Waliokuona waseme hakika Mungu amefanya jambo kwenye maisha ya mtu huyu. Mama yake Musa, kama nilivyokuambia, na yeye alikuwa na tumaini kama sisi ambavyo huwa tuna matumaini kwamba yamkini huyu mwanangu ndiye atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Wakati lile tangazo la kuua watoto wote wa kiume limetoka, yeye mama yule akasema hakika hapana, mimi sikubali kumuua mtoto wangu kirahisi rahisi. Akamficha kwa muda, na alipoona haiwezekani kuendelea kumficha, akaenda kutengeneza kisafina, akamweka kwenye mto. Ni imani peke yake iliyosaidia yule mtoto aendelee kuwa hai. Hakuna mamba, na yule mto tunajua mto Naili ni mto ambao una mamba. Hakuna mamba mwenye akili ambaye anaweza akashindwa kumla mtoto aliyewekwa kwenye kisafina. Lakini yule mama alikuwa na imani Kwamba nikimweka kwenye hichi kisafina mtoto wangu atakuwa salama. Mama kaondoka akamwacha mwanaye. Kabinti ka miaka 12 kamekaa pale kanaangalia usalama wa mtoto. Na maandiko yanasema mtoto binti Farao akawa anakuja na wajakazi wake kwenye ule ule mto kuoga. Kamuona yule mtoto akasema bila shaka ni mtoto Mwebrania, na mama yake kamtupa, kamwacha kwa sababu hawezi kuendelea kumlea. Hebu nenda mkamlete nione ninavyoweza kumsaidia, kwa maana ni mtoto mzuri. Kale kabinti kama Miriam kakakimbia kwenda kwa binti Farao, kakasema nikakutafutie mwanamke wa Kiebrania anayeweza kumnyonyesha huyu mtoto. Yule binti Farao akasema nenda kamlete anisaidie kumnyonyesha huyu mtoto na mwambie nitamlipa na mshahara. Kale kabinti kakakimbia kwa mama yake, kanamwambia mama, kuna double miracle, kuna miujiza mara mbili. Wa kwanza, umepata fursa, umepata nafasi ya kumlea mwanaye ambayo ulimshindwa kumlea kwenye mazingira ya kawaida, ukaenda kumweka kwenye kisafina. Sasa umepata nafasi ya kumlea mwanaye. Lakini muujiza wa pili, utalipwa na mshahara, na kama haitoshi, utaondoka huku, utaenda kuishi